Bwana poa, inakuwaje?
Fresh fresh. Habari za South Africa?
Sio mbaya man, sio mbaya, Mungu anasaidia.
Huko Johannesburg, Cape Town?
Niko Johannesburg.
Au sio? Maisha vipi lakini?
Yeah. Ah, life is good, man.
Okay.
Life is good. Tunashukuru, yeah.
Okay. Siku ya siku moja ama the day in the life of the model wewe huwa ikoje huko South?
Haiko kawaida kwa sababu hatuishi maisha ya kawaida kama ya watu wengine.
Okay.
Yako very committed. Yeah, tunafanya vitu ambavyo tunaambiwa tufanye.
Ah,
Sifanyi vitu ambavyo mimi nataka. So, yeah.
okay.
Like unaambiwa usitembee juani, utembee juani. Usitoke kama una shughuli ya kufanya, usitembee tembee ovyo. Usiende sehemu ambazo hutakiwi kuonekana ovyo. So it's like, yeah, they're very strict.
Okay. Okay.
Yeah.
Na uko busy sana ni hizi issue za
Oh yeah. Naweza nikasema kwa mgeni, yani kwa foreigner ambaye anafanya vizuri South Africa kwa upande wa fashion industry, I'm doing good. I'm so proud of myself. Yani it's not easy hata kwa South Africa wenyewe, like they got shocked kwamba who this nigga from, kuna zile yani kwamba wako shocked.
Ah,
So nashukuru kwa hicho kikubwa kwa sababu Johannesburg ni mji ambao uko na competition kubwa kwa upande wa mitindo. Ni mji mkubwa ambao una mamodels wengi kutoka sehemu tofauti. Congo, Nigeria, Angola, Mozambique, Ethiopia, wengine wanatoka overseas wanakuja Joburg. Ukilinganisha Joburg na Cape Town, Cape Town ni kamji kadogo ambao competition sio kubwa sana kwa sababu kuna models wengine wanakimbia Johannesburg wanaenda Cape Town kwa sababu ni mji mdogo ambao wana mitindo wako wachache. Kwa hiyo kupata kazi inakuwa easy. So ukipata kazi sana Johannesburg, I say you're the best.
ah.
Yeah.
Okay. So ukienda ukitoa Johannesburg, probably utakutana na billboards labda.
Oh yeah. Kuna wakati nilichafua sana.
Ah?
Yeah, ukienda mpaka Cape Town kwenye airports, Durban airports, kwenye malls za Durban, Cape Town, Johannesburg, barabarani tu Sandton umekatiza, it's like Daxx is there. So yeah, kuna wakati nilichafua sana.
Ah.
Yeah.
Sasa na ads za TV.
Oh yeah, I did. Nimefanya Wrestle Hopes, nikafanya Samsung Smart TV, nikafanya Spray Brutes, nikafanya yeah nyingi kwa yani kwa haraka haraka naweza kusema ni nimefanya za TV, yeah.
Mm. Okay. Sawa sawa. Inamchukua nini ambacho hasa kinamfanya model wa nje, kwa mfano labda mtu ambaye anataka, Mtanzania ambaye anataka pia kwenda South Africa, nini ambacho anahitaji kuwa nacho?
Kikubwa Tanzania huwaga tunakuwa waoga wa kuthubutu na kujaribu. Hicho ndio kikwazo kikubwa sana kwa sababu ni model pekee wa kwanza wa kiume kutoka nje ya Tanzania na kufanya vizuri. Sasa hivi naona kuna wanakuja Watanzania kufanya modeling South Africa, which is good kwa sababu mwanzo nafikiri walikuwa wanaogopa kwanza maisha, alafu nchi yenyewe walivyokuwa wanaisikia ilikuwa tofauti na vile ambavyo iko sasa. Kwa hiyo nafikiri kwa kuanza na wao kuja kuendeleza, I think the best way. Mimi I'm proud of them kwa sababu kama nimethubutu mimi kwenda alafu wakaona nafanya vizuri wakasema kwamba kumbe inawezekana, let's just go and try. That's how they do now. So yeah.
Ukimtoa Millen, kuna model gani mwingine na wewe ambaye anaelekea kufanya vizuri South Africa?
Kwa South Africa kwa upande wa wanawake nafikiri walianzia wakina Millen, wakaanza wakina Flavio, wakaondoka kwenda USA. Kwa sasa kuna Nila Bernard, alafu kuna jamaa pia ambaye amekuja juzi juzi kutoka Tanzania, yuko Cape Town, jina limenitoka, Abel kitu, yeah, nakumbuka anaitwa Abel. Yeah, he's doing good. He's doing good. Yuko na muda mchache lakini he's really doing good. Proud of him, yeah.
Pamoja na modeling pia una merchandise na socks.
Yeah. Na navaa socks zangu mwenyewe. I don't I'm wearing my brands. So yeah.
Okay. Biashara inaendaje?